Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba mapema leo chama cha wahariri wa habari nchini kilikutana na waaniaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Na wahariri na maripota haswa wanaoangazia masuala ya siasa walihudhuria mkutano huo hapa mjini Nairobi kuelekezana jinsi makundi hayo yanaweza kushirikiana na wanahabari. Wanasiasa hao walishtumu waandishi wa habari kwa kile walichokitaja kama ni ubaguzi wakati wa kukusanya taarifa, wakidai kuwa wanawapa wanasiasa wa kiume muda zaidi kuliko wale wa kike, usemi uliopingwa vikali na wanahabari.
Because the mother was there kama senior chief. I was there. They need change. By the time I was being transferred there.
Good morning, everyone.
Position. It is almost an
Do we respect the professions of female politicians? Or do we just invite them to the media when we are talking about gender issues or when we feel like we need to fill up the two-thirds quota and we need to get the voice of a woman? So that's when we invite them.
You must know how to bring the point correctly. Wacha kwenda, and when you are talking also asking for votes, don't mention anybody. Don't even fight anybody. Hata maneno ya chama, wacha kusema uniform. What is uniform?
So you also have to be the voice of reason, and you must have the knowledge. You must be so alert to the issue so that people now will look at you as a suitable representative.
For the media to give you coverage, what do you sell to the public as an aspirant? That is one of the most important things. Because if you look at the percentage in terms of how many women were elected and how many, that's 2013, 2017, there's a big difference.
Kenya is for us all. We all have a duty to make sure that we hand over a better nation to the next generation. And I think that duty probably is more important than any.